Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Na mtu wako, na kama una mtu post wewe wenyewe, ajue mko wangapi kwa laini.
Na mtu wako. Kuwake, weka mtu wa wenyewe moto iwake.
Wakuacha wachwe, wakutoka atoke, wewe baki kwa laini mpost.
Venye umevaa hivi una round off kelele to the nearest.
Yes. Baby. Sinasema tu mpost hata kama ni wenyewe.
Ongea na English.
Post that man, that married man. Post him.
Wadau na wadakuzi, mambo yanazidi kuchemka kwenye mitandao ya kijamii, na hivi sasa kuna video ambayo Oga Obinna ameweza kuishare kwenye ukurasa wake wa social media inayofahamika kama Obinna TV Network, ambayo inaonyesha kwamba bado anamfikiria demu wa Facebook na anampenda kabisa. Hii ni baada ya Oga Obinna kwenda mbele na kushare video ambayo ni behind the scene wakati walikuwa wakishoot wimbo wao nimechoka kumficha leo na mposti, na akaweza kuicaption na kusema good memories, kitu kinaonyesha kwamba Oga Obinna na miss demu wa Facebook despite wao kutowaka pamoja for a while now. Na kitu kingine ambacho kinaonyesha kwamba Oga Obinna anamtaka demu wa Facebook vibad na ni kwamba angetaka aweze kurudiana na mambo yawe sawa kama hapo awali. Ni hapo tu jana Oga Obinna alienda mbele na kuweza kumwomba demu wa Facebook asimuache aanze kufanya kazi solo, kwa sababu itakuwa challenging kwake, kwa sababu hajazoea the environment ya kuwork alone. Na hii ni baada ya meneja kwake Andrew Mwiko kuweza kustep down na kusema kwamba ameacha kuwa manager wa Demu FB, na akaenda mbele na kuweza kumshukuru Demu wa Facebook kwa kuweza kumpa nafasi ya kumanage na kumfanya aweze kuachieve a lot. Na kwenye hii post ambayo Oga Obinna aliweza kuishare hapo jana, alisema kwamba Demu wa Facebook asihadaiwe na watu ambao wanajidai ni marafiki, eti kwamba akianza kufanya kazi peke yake atapata mihela nyingi zaidi ya 150K to 200K, kitu ambacho Oga Obinna alikikaana zaidi na akasema kwamba ye kuwork pamoja na Demu wa Facebook itamwezesha kupata pesa nyingi hata zaidi ya 200K na kufanya brand yake iweze kugrow kabisa. Na pia aliweza kudokeza kwamba Demu FB hana experience sana na anahitaji mtu ambaye wataweza kuwork na yeye aweze kumfunza ma 1 2, ndiposa ikifika wakati ambapo ataona atakuwa ako ready kuwork alone, atakuwa na experience ya kutosha. Na kwenye hii post ambayo Oga Obinna aliweza kushare katika Obinna TV Network alisema hivi: if Demu FB parts ways with Obinna and go solo, maintaining her current level of fame will be a challenge. It's far too early for her to make such a move, especially since she is still in the early stages of her career. No one should mislead her into thinking she can currently earn more than cash 150K to cash 200K she's making through her collaboration with Obinna. In life, you may have friends who seem supportive but secretly don't have your best interest at heart. They will hype you up, telling you that you are now a big brand and should go solo to make more money, claiming the earnings you are getting now are insignificant. However, she should stick with Obinna as he has played a significant role in helping her reach where she is today. Na hii post ambayo Obinna aliweza kushare pale haikuweza kupokelewa vyema kabisa na Team Baby ambao walikuwa naye ya kusema, kama kuna huyo anaitwa Tracy, Miriam Tracy alienda mena kusema hivyo ndio mtu aliniambia 3 years ago nikimfanyia kazi ati ukitoka hapa kwangu hautawahi ishi maisha mazuri. By then I was scared kutoka kwake only to come to realize she was taking advantage of me ndio kazi yake isonge mbele. Ilifika point nilijitoa, guess what, she is the one suffering instead. Mtu kama sio Mungu asiwahi kutishia in life. Na kuna huyo anaitwa Everin Ndhuku naye akasema ya Demu FB na muombeanga usiku na mchana, baby, siku moja hao watu wanakuonea wivu watakusalimia kwa heshima, trust me.
Njoki naye akasema sai mnataka kusema Obinna akikufa Demu FB ataendelea na maisha yake, wacheni ufala. Demu FB ako na vision na life yake, msimtishie maisha. Another one who goes by the name Margaret Ndego anasema when the deal is too good think twice. Wengine wanangojea downfall ya huyu msichana but Mungu ni nani atambariki na atamlinda. Guys, what's your comments about hii issue ya Oga Obinna kuweza kumwambia Demu wa Facebook kwamba asiweze kumwacha, wazidi kupiga kazi pamoja? Na kama wewe ni mgeni, tafadhali uweze kusubscribe na usisahau kuweka alama ya notification bell, ndiposa nikiwachilia video unakuwa kwanza kuitazama.